Mpendwa msikilizaji wa TVSibuka, na shukuru tena kwa siku ya leo Mungu ametupa nafasi tena nyingine ya kukutana mahali hapa kwa ajili ya neno la siku tupate kulitafakari kama watu wacha Mungu wenye matumaini ya kwenda mbinguni, watu wageni katika ulimwengu huu na wapitaji ambao wanasafiri kuelekea mbinguni. Maandiko yanasema japo kunaonekana kwa wajinga, hatutapotea katika njia ile. Na sasa ninataka tumwombe Mungu tuingie katika neno hili. Mungu mtakatifu, Baba yetu na Muumba wetu, tunakushukuru tena kutukutanisha mahali hapa mbele ya kitu, ndani ya kituo hiki cha TVSibuka. Tunasema asante mno kwa uzima na afya uliotupa tena. Tunakuhitaji bado Mungu wetu, kwa sababu tunaishi duniani kwa ajili yako, kwa makusudi yako. Tunaomba sasa nguvu yako na utukufu wako na Roho Mtakatifu awe juu yetu tunaposikiliza neno lako takatifu na kututengeneza na kutufinyanga na kutuumba tuzidi kufanana nawe. Utukuzwe na ubarikiwe sasa na hata milele. Tunasema asante. Anza nasi, maliza nasi Bwana, kwa utukufu wako mkuu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Namshukuru Mungu sana kwa mara nyingine kutupa nafasi hii njema, nafasi muhimu katika maisha ya mtu anayeishi ulimwenguni. Biblia inasema sisi tuliokoka tunasafiri tu, wapitaji duniani. Na hili ni jambo ambalo pia kila aitwaye mwanadamu, hata wameokoka hajaokoka, atambue kwamba duniani ni msafiri, ni mpitaji. Duniani si mahali pa kuishi daima, ni mahali tunapopita. Ndio maana hata unapofanya shughuli zako mchana kutwa, unapopita huko na huko, utambue kwamba we ni msafiri tu, ni mpitaji. Unaishi katika ulimwengu ambao wenyewe pia unapita. Hata ungesema utaishi duniani humu, lakini dunia inapita. Maandiko yanasema dunia inapita na tamaa zake, lakini afanyaye mapenzi ya Mungu huyu ndiye adumu milele. Adumu milele wapi? Duniani? Hapana, adumu milele kwa Mungu. Na leo tena tutajifunza, tunatazama neno hili, umefanyika nuru ya ulimwengu. Hili ndio neno la siku. Umefanyika, umefanyika, nimefanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 nitasoma ule mstari wa 10, mstari ule wa 14. Hapo ndipo tunapata neno la kuanzia hapo. Maandiko yanasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Haya ni mafundisho makuu ya msingi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyafundisha wakati anaanza tu kazi. Na alipokuwa anafundisha mafundisho alikuwa aliketi. Aliketi ikimaanisha kwamba amejituliza azungumze neno au maneno ya msingi ya muhimu, ayazungumze akiwa ametulia, na wasikilizaji wake wamsikilize vizuri, wamwelewe kwa ajili ya safari ya maisha yao ya kiroho. Ndio maana ukisoma mstari wa kwanza katika sura hiyo anasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimwendea. Ndipo akaanza kufundisha mafundisho yanaitwa mafundisho ya mlimani, mafundisho muhimu ya msingi sana. Alizungumza mambo mengi. Ukiangalia sura yote ya 5, ukienda hata ya 6, utaona jinsi Yesu alivyokuwa anaweka msingi juu ya maisha yanayompasa mtu wa Mungu anapokuwepo duniani, akijua kabisa kwamba anapita, ni msafiri, anaenda mbinguni. Napenda utambue hilo kwamba wewe ni mpitaji, ndugu yangu. Sisi tu wasafiri, hatuna mji udumuo. Maisha ni ya kitambo tu, na maisha yote tunayoona yanavuta na nini, yote ni ya kitambo. Ndio maana hata unapofanya kazi zako zote, ufanye huko moyoni mwako ukijua unapita, unasafiri, uko kwa muda tu, ghafla utatoweka. Sasa maandiko matakatifu, Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa kuwa umeokoka ni nuru ya ulimwengu, na kama hujaokoka ujue kabisa huwezi kustirika, maana nuru imeshuka duniani kote, inaangaza pote. Pale unaposema wewe kwamba ni giza sionekani, unaonekana. Pale unasema kwamba nimejificha natenda dhambi, unaonekana. Na wewe mwingine ujue kabisa kwamba wewe ni taa inayoangaza, ni nuru. Maandiko mengine yanasema kwamba hakuna anayewasha taa akaweka chini ya vumbi. Nini maana yake? Nuru ni nini? Mwangaza. Na nuru mara nyingi popote walipo giza haiwezi kuwepo, vinakimbiana. Sasa giza inayeyuka mbele ya nuru. Kwa hata kama jambo lilikuwa limejificha linakuwa peupe. Hii maana yake ni kwamba Yesu ni nuru, kama anavyosema, anajiita mwenyewe, yeye ni nusu nuru ya ulimwengu. Na anasema kama nuru imeshakuja duniani, basi haipasi watu kuendelea kukaa gizani. Na sasa kama umeshamulikishwa, umegeuzwa kuwa nuru, basi uangaze. Ukiwa kama juu ya kilima, watu waone matendo yako kila mahali. Unapotembea popote, unapokuwa kazini, watu waone matendo yako, waione nuru yako, wasione giza. Giza inawakilisha mambo mabaya, maovu. Nuru inawakilisha mambo mema, meupe, safi, yasiyo na kasoro. Ndio maana nuru. Na ndio maana mara nyingi mambo mabaya mengi yanafanyika gizani, kwenye kificho, kwa sababu mambo ya giza, mambo ya shetani. Lakini mambo yanayofanyika peupe ni ya nuru, ni mambo yasiyo mabaya, mambo yanayopendeza kwa watu. Hayo ni wakilisha juu ya maisha ya mtu mwema mtakatifu ambaye ameokoka, anaelekea mbinguni. Huyo ni nuru. Anapotembea, unapotembea, ninapotembea, manake naangaza. Watu wananisoma ninavyoishi, naposema, napoongea, napohubiri, wanafuatilia, wanajua huyu anayoyahubiri, je, ndiyo anayoyaishi? Tunaona nini kwake huyu mtu? Kweli huyu ni mtu mwema. Nuru tumesema ni mwangaza, peupe, mambo mema. Giza ni uharibifu, fisadi na uovu. Sasa anasema, sikia, anasema, narudia mstari ule, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Juu ya mlima hauwezi kustirika mji, unamulikishwa, unauona mji kabisa, huo mji. Maisha ya mtu yakiwa safi yanakuwa wazi, yamenyoka. Hutamwona mtu na hofu, wasiwasi wala nini. Anajiamini, yuko nuruni, hayuko gizani. Lakini angalia yule mwovu, wakati wote ana wasiwasi, ana hofu hofu, akiona pengine hata angeona askari hapa, hata mngekuwa 20 hapa, yule ambaye ni mwovu utashangaa ameanza kuwa na wasiwasi, anataka kutoroka hapo. Hata kama mkoa mmemjua, mnaanza kushangaa, anaanza kuwa wasiwasi. Maana yake ni giza. Matendo yake hayafai kuwa nuruni, kuanikwa, kwa anataka kujificha ende pa giza. Sasa Yesu anasema wewe uliokoka ni nuru ya ulimwengu. Sasa kama ni nuru ya ulimwengu, ukikaa kila mji wote unaangazwa, unamulikishwa, hauigizani kabisa. Watu wanaona kila kitu. Kwa mfano hapa tumekaa, tuko nuruni, hakuna mwenye wasiwasi.
Lakini ukiwa gizani, popote ambapo giza, unaweza kushangaa. Siku moja mimi nimesafiri, nimetoka kazini, siku zile nilikuwa nafanya kazi serikalini, nikafanya kazi mpaka usiku kabisa. Sasa narudi, bahati nzuri tumerudi na gari, tukafika njiani ikaharibika. Ikaharibika, sasa ikabidi tumwache dereva hapo. Sasa nikasema nitatembea kwa mguu. Sasa ni mbali, ilikuwa kama kilomita kutoka pale tulipoharibikiwa gari kilomita 30 tulipotoka, lakini tulipoharibikiwa gari tukawa tumemaliza kilomita 10 tu, kwa zikabaki kilomita 20, na wakati huu ni saa 3, saa 2 usiku, saa 3. Mimi nikasema tunaondoka kwa sababu kuna kitu ambacho lazima ni waya asubuhi tena kwenda ofisini saa 11. Sasa mpaka aje fundi kesho, tutatembea kwa mguu siku zile. Tukaanza kutembea, tumetembea, ghafla anga zikafunga, giza, mvua, mawingu ya mvua. Tunatembea, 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 kumbe kuna mtu anakuja huku, lakini giza limefunga, hatuonani. Naona hatari ya giza. Kwa sasa hatujui, kwa unatembea hujui uko mbele kukoje, unaangalia tu kwamba hii ni barabara, kwa sababu barabara ni kubwa. Kwa ghafla tukapamiana mtu, kila mmoja akashtuka. Alafu kila mmoja sasa hawezi kumuuliza maana humjui nani huyu. Kwa unaamua tu kutembea na wewe kwamba hapa ni kutembea, kila mmoja anaenda sasa. Nimekutana na kitu gani sijui, ni mtu wa namna gani hujui, ni giza. Na ndio tatizo la giza. Ndio maana watu wengi wanajipamia pamia. Na hasa wale ambao wengine wanasema wameokoka, alafu unakuta wanatembea tena na vitu, wanachanganya mambo, wanajipamia pamia, tumbukia tumbukia. Wokovu unachafuka. Wokovu unajaa madoa doa doa doa. Na kama ni doa, kama ni nguo, huwezi kuivaa nguo yenye madoa, ni aibu. Ndio maana sasa unashangaa mtu mwingine anajificha. Giza ni mbaya, haifai. Sasa maandiko yanatufundisha, Yesu anafundisha, alikuwa anafundisha ndugu zetu, na leo tunajifunza sisi kwamba ninapokuwa mmeokoka, mimi ni nuru ya ulimwengu. Napaswa kukaa kilimani, wazi kwa wazi, watu wanijue nimeokoka, sio najificha ficha. Kwani wokovu ni nini? Kinyaa? Ujulikane popote kwamba umeokoka, mtu wa Mungu. Wanaona matendo yako, watu watasema huyu lazima ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Kwa nini? Wanaona matendo yako meupe mazuri, mwenendo wake, wanasema huyu tabia zake, mwenendo wake bwana, huyu ni lazima mtu wa Mungu. Mwingine utashangaa wanampa hata jina sana, mchungaji, lakini wakati sio mchungaji, kwa sababu wanaamini watu kwamba mtu yeyote anayetenda mema lazima atakuwa mchungaji, mtu wa Mungu hasa ambaye amekataa maovu. Sasa kusudi la Mungu ni kwamba watu wote wanaokolewa wawe nuru ya ulimwengu. Giza itoweke maishani mwao, maombo maovu yatoweke, yasiwemo katikati ya watu. Kwa sasa wewe kama nuru ya ulimwengu, maisha yako yawe ushuhuda, yawe kielelezo kwamba ni mcha Mungu. Lakini haishii hapo, lakini pia uwe na uwezo wa kusema, kuambia wengine kuacha maovu. Sio unakuta watu wanaanza kushiriki kutenda mabaya na wewe unashiriki pale. Lazima ukatae, uambie hapana, haya ni mabaya, ni dhambi. Maana kazi ya nuru inakimbiza giza. Unapomwambia mtu hii ni dhambi, maanake pale unamulika tochi, lazima atatahayari kwamba kwa kweli ameniona, unajua bwana, acha hili bwana, hii ni dhambi bwana. Oh, basi bwana, sawa basi. Ndio maana unaweza kushangaa watu wengine hao wahalifu hawapendi sana watu wa Mungu, wanakwepa kwepa. Nimekuja hapa lilokole hili. Inaonekana kama ulokole ni vibaya, kumbe ulokole ni heshima. Ni maisha ya kimungu, maisha yaliyo na sifa katika jamii, na ndio maisha yanayotazamiwa, yanatarajiwa na kutafutwa na mtu yeyote. Hakuna anayependa, hata mwovu naye hataki afanye maovu au afanye maovu, japo kuwa sasa anaendeshwa na Ibilisi, afanyeje? Lakini ndio maana tunawaambia nguvu ya Injili ipo, kama atakubali atafunguliwa hayo maovu. Kwa hiyo ukiwa umeokoka, angaza, Waambie wengine wanaokosea, iwe kazini, iwe barabarani, iwe kwenye mtaa wenu, iwe sokoni kwenu. Simama kinyume na wale ambao wanataka kufanya maovu. Waambie habari za ubaya na dhambi hiyo kwamba itawapeleka pabaya. Hiyo ndio maisha yetu. Kwa mchana kutwa neno lako ni kumulika, kuangaza, kuhakikisha kwamba matendo ya watu hayawi, yani matendo mabaya hayakai mbele zako. Si unaona mtu mwovu unaficha na wewe unamficha. Mwambie kwamba hiyo ni dhambi, acha dhambi ndugu yangu. Hayo ni mabaya, acha. Ni mabaya, sikujue, ujue. Utashangaa tu, alafu utashangaa mamlaka ya Mungu inakuwa juu na neema ya Mungu inakukalia, alafu unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Utaaminiwa. Mtu yeyote anayetembea nuruni anaaminiwa. Uaminiwe, uaminike. Hatukipewa jukumu lolote nyumbani kwa wazazi, kama ni mme, kama ni mke, uwe nuruni. Mme na mke nyumbani, kila mmoja au nuru au wazi. Asiwe na vitu vya vicho ficho. Wengine wanaficha ficha kwa mke wake, wengine wana ukiokoka kabisa uwe wazi. Uwe wazi. Hatufichi jambo. Tunaweka mambo yote, sisi tuko nuruni bwana. Tunaficha nini? Tunamuunga shetani. Unapoficha maana kuna muunga shetani mkono. Unafanya ule ule uhalifu, maana ibilisi anasema ficha hiki, ficha hiki, ficha hiki, ficha hiki. Unaficha nini kama ni chema? Na kama kizuri kwani ufiche? Weka peupe. Unaficha nini? Kuficha ficha ni tabia ya kishetani. Tunaficha kwa labda ufiche vitu vyema, kama labda unaficha kwa sababu majizi atakuja. Lakini labda unaficha mtu mambo ambayo mnahusiana wote, unaficha nini? Naambia. Labda unaficha kama mambo ya moyo wako ya faida yako, lakini ambayo si mabaya wala hayadhuri wala hayaleti athari kwa wengine au hasara, ni ya kwako tu binafsi. Labda hayo unaficha, labda unaficha moyo wako, maisha yako, ndio hutaki mwingine kumweleza maisha yako, lakini sio umfiche Yesu. Yesu hafichiki. Yesu anatakiwa atangazwe. Sasa wewe kama umemvaa Yesu, basi lazima umtangaze, mweke hadharani. Maandiko mengine yanasema hakuna anayewasha taa alafu anaweka chini ya pishi, anaweka juu ya kiango imulike kote. Kwa Yesu hatumweki chini, hatumfichi, tunamweka hadharani kwamba ninaye Yesu. Ndio maana Yesu alizungumza hivi katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi, maana yake mtakuwa washuhudiaji wangu, wapashaji habari wengine kuhusu mimi. Nilikuja duniani, nimefanya nini? Nimefanya nini? Nimeponya wagonjwa, nimefufua wafu, nimetakasa watu. Anasema Yesu alikuja. Kwa sisi tunapewa kuwa mashahidi, na ule ushahidi unapoanza kusema habari za Yesu kwa wengine ili wampate Yesu, hapo unaangaza. Hapo unaangaza yaliyomo moyoni mwao yatoke. Kwa sababu mtu anaposikia habari za Yesu anaanza kutambua, kumbe haya maovu mimi hayanifai. Maana yake hapo taa imemulika. Wewe umekuwa taa, umesema, umemshuhudia Yesu, umekuwa shahidi. Una mshahidi wa nini? Wa mambo uliyoyapata kwa Yesu, uliyosikia au uliyoyaona. Kwa unakuwa shahidi, na hiyo ndio hapo unafanya kazi ya nuru. Unamlikisha mtu ndani ya moyo wake na kumweleza. Anapofanya mabaya unamweleza, unamlikisha, unamleta kwenye nuru. Na ndio maana tunatazamia kabisa mtu aliokoka hatakubali kuficha uovu wanaoficha wengine, ataweka hadharani hata kama ni hatari. Unajua kweli inahatarisha maisha. Unajua waovu mara nyingi ni wahalifu, wanaweza kukuua. Kwa nini umesema? Lakini ukiwa na nguvu za Mungu, wakati mwingine kifo kitakupata wakati Mungu ameruhusu tu. Mungu asiporuhusu atashughulika na maadui zako. Hawezi kitu. Watapigana, watashangaa. Kuna mama mmoja alikuwa anamwambia mume wake juu ya kwamba baba, mambo haya kunywa mapombe mpaka unalewa namna hii, alafu na makahaba hayafai. Sasa we nitakupiga. Mimi ni mwanaume, Unanikosoa nini? Wewe unajua nini? Kwenda huko. Sasa baba, nakwambia kama mke wangu, mke wako, wacha haya si mazuri, Mungu hapendi, alafu yatakupeleka pabaya. Nakupenda mume wangu. Sasa kwenda huko. Sasa, au unataka nikunyoshe? Akaondoka. Akatupa ngumi akautemeganda hapo hapo. Hapo akakuta imekauka hapo, haiwezi kurudi tena. Oh, akaanza, oh, mke wangu nisamee basi, nisamee. Sema sasa, mume wangu nakwambia mimi unataka kunipiga bibi. Nisamee basi, nisamee, niombe kwa Mungu wako, sitarudia, nisamee. Ikabidi muombe yule mama Mungu, mkono ukarudi. Akashikishwa adabu. Mungu ukikuta ameruhusu jambo limekupata baya wakati ulikuwa unaangaza kama nuru, ujue Mungu aliruhusu kwa kusudi lingine. Lakini vinginevyo Mungu atalizuia hapo hapo, hata kufanya chochote. Tena wakati mwingine asipoangalia atashangaa tu hapo hapo anakauka. Anakauka kabisa, anakwenda. Mtu wa Mungu sio kumchezea, ni taa, ni mjumbe wa Mungu. Ndio maana ukiwa umeokoka, simama vizuri, uwe taa sawa sawa, ili Mungu ajidhihirishe maishani mwako, akutumie kama chombo mchana kutoka kote. Anakutazamia sana wewe popote kwamba utangaza. Unapokwenda kazini utangaza, kwenye biashara utangaza, popote utamulikisha, ili maovu yawekwe peupe, yasifichike, yawe hadharani, yashughulikiwe. Naona kwa wewe ni mtu muhimu sana ukishaokoka mbele za Mungu. Ndio maana Yesu hapo anawaambia nuru yenu iangaze, matendo yenu wayajue. Wajue kwamba huyu kweli ameokoka, huyu kweli alikuwa jambazi, sasa hivi sio jambazi. Huyu alikuwa anabugia bangi, sasa hivi abugi bangi, man smart. Huyu sijui alikuwa anapiga mke, apigi tena. Huyu sijui alikuwa anapiga mume, maana kuna mwanamke mwingine anapiga mume, siku hizi ameacha. Naona kwa nini sasa amekuwa mtu mpya? Ni nuru, ni taa ya Mungu inayomulikisha mashetani na ushetani duniani uyeyuke, utoweke. Kama vile nuru inavyofukuza giza, ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu inaingia ndani ya moyo mtu, inafukuza matendo mabaya ya shetani ya giza. Na unaposimama sasa, unaposema kweli Injili, unapohubiri, unaposhuhudia, basi ile giza inatoweka, yani maovu yanaenda yanatoweka hapo, hayakai hapo. Niko nashangaa mtu mwingine ameokoka, watu wanatukana, amekaa hapo hapo, hafanyi chochote. Sijui watu wanafanya vitu vingine visivyofaa, yuko hapo hapo na yeye anacheka. Hapo ujue kwamba una tatizo. Lakini wewe lazima uwe nuru ya ulimwengu, uwe taa inamulika mahali pa giza. Sikia nikusome neno lingine katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Uone Mungu anavyotutazamia, anavyotutazamia tunaoenda mbinguni, tuliokubali kuachana dhambi. Mstari wa 8 anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Yaani ukiwa dhambini unakuwa giza. Bali sasa mmekuwa huru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Zamani mlikuwa giza, mlikuwa na majaa maovu, lakini baadaye mkamkubali Yesu, mkatubu dhambi zenu, mkawa huru, mkawa nuru. Sasa anasema kwamba enendeni sasa, tembeeni kama watoto wa nuru popote. Mchana wewe tembea kama mtoto wa nuru popote, kazini kwako, sokoni, barabarani, tembea kama mtoto wa nuru, sio mtoto wa giza. Anasema kwa kuwa tunda la nuru, tunda la nuru au matokeo ya nuru ndio tunda, ni wema wote na haki na kweli. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, nini kinampendeza Bwana na ni nini kinamchukiza Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Ndio maana nikwambia, usije ukaona watu wanafanya mambo mabaya mbele zako umenyamaza kimya. Wewe ni mlinzi wa watu wengine, mlinzi wa Mungu. Katika mambo mabaya watu wasiyafanye mbele zako. Uyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Hayo wanayotenda kwenye giza, kwenye siri.
Anasema hata kuyazungumza kwenye kinywa ni aibu, yalivyo mabaya. 13 anasema lakini yule aliyoyakemewa, lakini yale yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, yani yanawekwa, yanamulikishwa, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Kilichodhihirika yani kimewekwa peupe ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Yaani mkiutumia wakati vizuri, maana siku za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Sisi tuliokoka hatutembeagi pupa, tunachanganua mambo, tunapima. Na ndivyo ndugu yangu, mchana kuta pima mambo, usiende ovyo ovyo. Tena msilewe kwa mvinyo ambayo mna ufisadi. Ndani ya mvinyo kuna ufisadi. Ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona Mungu anapozungumza hapa, anasema kwa maana zamani mlikuwa waovu, mlikuwa watu wa giza. Ndio maana nimekuambia kwamba mtu akishakuokoka lazima tunataka kuona mwenendo mzuri, msafi, tabia nzuri. Sio anaita mimi nimeokoka, sijui namjua Mungu, alafu matendo yake ni mabaya. Unachokiri ndicho tunachotaka kukiona katika maisha yako. Ukisema nimeachana dhambi, tuone ugusi dhambi. Ukisema unampenda Mungu, tuone kabisa tabia za kimungu kwako, hatuoni tabia za kishetani tena. Kwa mchana wa leo, hebu angaza kile unakopita, mulikisha watu waone, wamuone Yesu katika maisha yako.